Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu mnaotutazama katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, basi leo tunazungumza makusudio ya Bilal Online TV ni kumpongeza, ni kumpa pongezi kubwa sana ndugu yetu Profesa Janabi. Profesa Janabi tunampongeza sana Profesa Janabi kwa nafasi aliyopata, nafasi nzuri, nafasi ya heshima kubwa, na yeye kufanikiwa huku kunatokana moja kwa moja tunashukuru moja kwa moja, kwani ni heshima ya Watanzania, ni heshima ya Tanzania, ni heshima ya serikali ya Tanzania, ni heshima ya raia wa Tanzania, na vile vile ni heshima kubwa kwa rais wa Tanzania. Kwa hivyo tunampongeza yeye, tunampongeza rais, tunaipongeza serikali na tunawapongeza pia raia na tunajipongeza Bilal Online TV nayo inajipongeza vile vile kutokana na heshima hii. Lakini vile vile ionekane au ijulikane chochote kile kinachotokea, watu wanapotaka mambo yao, watu wanapotaka kutengeneza mambo, huwa wanaangalia mambo kwa wingi, kwa uzuri zaidi, kwa ndani zaidi, ile katika mambo yao yasije yakaingia katika uharibifu. Kwa hivyo leo Dr. Janabi amechaguliwa kashinda katika nini nzuri tu, hesabu nzuri tu ya kikura. Lakini vile vile yeye sio kwamba aliingia peke yake, aliingia na wengine, lakini pamoja na yote hayo yeye ameibuka kuwa mshindi. Kwa hivyo ni thamani sana, ni furaha kubwa kwa Watanzania wote. Sasa basi, lakini kuna kitu kimoja tungependa kikaeleweka. Wakati sisi tukiwa wadogo, alitokea bwana mmoja akimtaka kuoa katika nyumba fulani. Alipotaka kuoa katika ile nyumba, basi akamtafuta mtu wa kupeleka barua. Baada ya kumpata yule mtu wa kupeleka barua katika nyumba ile, ambaye yeye aliona kwamba huyu atafaa kumpa barua hii na kupeleka katika nyumba. Ilipofika kwenye ile barua, kwa sababu mhitaji alikuwa ana sifa zote, ni kijana wa kiume mzuri, ana shughuli zake na mwenye adabu na kila kitu. Kwa hivyo wale wazazi hawakuona tabu, baba wa mtoto wa kike hakuona tabu tena kutoa nini, kutoa jawabu kwamba hili jambo tulikubalini. Lakini kabla haijatoka ile jawabu, yule baba wa mtoto wa kike ana baba yake na yeye. Kwa hivyo hakuweza kufanya lile jambo bila ya ushauri wa baba yake. Akamwita baba yake, akamwambia, baba, mjukuu wako amepata posa. Nani anayetaka kumuoa mtoto fulani? Huyu mtoto namjua. Aliyeleta barua nani? Aliyeleta barua ni bwana fulani. Akasema mrudisheni barua yake kwamba mwambie nimekuwa bahati mbaya. Sasa pakenda mdahalo pale mdogo, yule bwana baba wa mtoto wa kike anaona kwamba yule mtu aliyeleta barua sawa, lakini huyu anayetaka posa hii ni mtu mzuri. Sasa akamwambia baba, vipi, mbona unakataa jambo hili? Akamwambia, nasema hivi, mrudishieni barua yake. Tumefahamiana, kama mnanisikiliza mimi, mrudishieni barua yake kwamba hapa hapana mke, lakini kama mnataka kuamua wenyewe, basi mimi sioni tabu. Ikabidi arudishiwe barua mwanamume kwamba bwana, bahati haikuwa yako. Sasa wakarudi kwa babu. Sasa babu, hebu tueleze kwa nini umetoa maamuzi haya, na sisi yule kijana wa kiume tunamjua kwamba ni kijana ambaye safi, hana matatizo. Baba yule babu akasema, nitakwambieni wakati mjukuu wangu akija akipata mume, nitakwambieni sababu. Basi wakakaa, haikutumia muda, yule babu akapata, yule kijana wa kike akapata mume mwingine. Sasa ilivyokuja akaolewa na yeye alivyoitwa akasema huyu anafaa, lakini aliuliza swala lile lile, alisema barua ya huyu, barua hii alileta nani? Akaambiwa barua hii alileta bwana fulani. Akasema basi mjibuni. Akajibiwa, harusi ikafanywa. Baadaye sasa ndio anatoa maelekezo, asema mnajua kwa nini yule mimi nimekataa na huyu nimekubali? Sema sio kule yule mume, lakini ile barua aliyoileta barua yule mwanamume aliyoileta barua yule hana maadili. Si mtu mzuri.
Na mambo ya kike ya harusi haya wakati mwingine akishafika kwake itatokea, yanaweza kutokea matatizo. Yakitokea matatizo, lazima tumlete yule ambaye aliyeleta barua naye tumshirikishe katika vikao vyetu. Sasa tutakapomshirikisha naye hana maadili, ni mtu wa ovyo ovyo tu, yeye atasababisha mambo yetu yasende vizuri. Tumefahamiana. Lakini huyu ambaye huyu sasa huyu aliyeleta barua, hata kama tukimwita tunajua alhamdulillah tutaweza kwenda naye vizuri. Tutaweza kwenda naye vizuri na wala haitakuwa matatizo. Kwa sababu gani? Yeye huyu mtu ana maadili mazuri na anajijua, anajielewa. Kwa hivyo moja ambacho kinafaa watu wajue, Tanzania sio peke yake iliyopeleka mtu wake, nchi nyingi zimepeleka, lakini zikachujwa mpaka wakabakia hao waliobakia, sasa waingie ndani ya nini. Lakini pamoja na yote, kwa nini? Na ukitizama hata mjumbe yule aliyopelekwa katika wa kwanza aliochaguliwa, yule dada Tulia Jackson. Huyu dada Tulia Jackson naye vile vile alitokea Tanzania, alipokwenda kupigwa kura kule akapita. Na huyu bwana Janabi, Profesa Janabi, na yeye alipokwenda kupigwa kura akapita. Na Afrika, ulimwengu mzima ukaridhia na huyu, ukaridhia na huyu kwa upande wa Afrika, ukaridhia naye. Sasa kwa vipi? Ndio, kwa sababu ilitizama pia wale wanaokubali, wale wenye pawa ya kuamua, pia wanaangalia kiongozi ambaye jambo hili linatoka, kiongozi wake ni nani na ana sifa gani. Sifa za kiongozi yule anapopeleka barua yake kwamba jamani, mtu wangu mimi ni huyu na nakuombeni mumpitishe ashike hii nafasi. Kwa hivyo kwanza wale wakikaa wanatizama hii barua imetoka kwa nani? Barua imetoka kwa Bi Samia Suluhu Hassan. Aha, ni rais wa Tanzania. Kwa hivyo wanamjadili kwanza huyu kabla hawajamjadili nani? Hawajamjadili huyu ambaye aliyokuja kugombea. Wakiona kwamba katika Tanzania barua imekuja kwa fulani kwamba yeye amewafiki mtu wake tayari tumpitishe. Uganda kuna fulani na yeye amewafiki mtu wake. Sasa wanatizama, hutizama mpaka kule yule aliyeleta barua kwamba mtu wangu huyu namuona mimi anafaa na mpitisheni. Kwa hivyo Tanzania lazim tushukuru na lazim tujivune kwamba tunaye mtu rais wetu ambaye anakubalika katika mambo ya kidunia, ya Kiafrika na katika mambo ya kidunia pia anaaminika. Kama ingekuwa huyu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kama ingekuwa ni rais wa ovyo ovyo tu, ni rais asiyokubalika, wale wa kule wa nchi za nje wangesema hapana, hapa huyu bana, huyu bibi huyu, hata tukisema kwamba ikitokea jambo sasa ikabidi tukae naye, hatutoelewana naye kufuatana na historia yake alionayo. Kwa hivyo hawa wote wanaopita ni kwamba wanapita kupitia mgongo wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo na yeye tunamshukuru vile vile kwamba amejenga heshima yake Afrika, amejenga heshima yake ya kiulimwengu. Kwa hivyo hata wale watu anaowapeleka basi wanakubalika kwamba hawa wanaweza kuongoza vyombo vya kidunia, wanaweza kuongoza vyombo vya Kiafrika. Kwa hivyo hii pia inajenga heshima, inajenga heshima kwetu na inajenga heshima ya rais wetu. Kwa hivyo tunasema na yeye pia tunamshukuru sana. Kwanza yeye upande wake ametuchagulia watu ambao wanaokubalika. Huyu dada naye anakubalika. Na huyu naye profesa naye anakubalika, kwa wameshika nafasi nzuri. Sasa tunaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie, sio hili tu, tunahitajia vile vile katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, tunahitajia Mwenyezi Mungu ajalie atoke hapa Tanzania na atoke ndani ya zama hizi hizi za Mama Samia. Kwa hivyo tunaomba na wasomi wajiandae, na kitakachowapa wafanikiwe katika mambo haya ni kama vile tu hao wengine waliokushatangulia na wakapata nafasi, walikuwa wana nidhamu nzuri, wana uzalendo wa kutosha, si watu wa vurugu vurugu, na ukitazama wote wanalingana, wote ni watu wapole, watu ambao wamesoma na watu ambao wanaweza kujieleza na wakaeleweka. Kwa hivyo sasa tunaomba pia Allah huyu ndugu yetu Profesa aweze kufanya kazi vizuri, Allah amjalie afanikishe malengo yake, Na malengo ya nchi pia yafanikishe ili Tanzania iendelee kuwa na heshima. Na tunasema tena kwamba tunaomba sasa katika mambo haya haya, wakati zama zetu hizi hizi, Tanzania ipate kutoa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Basi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hongera, hongera sana Profesa Janabi, hongera na Allah inshallah tunamuomba Allah akutilie baraka katika kazi yako, uifanye vizuri tena kwa amani na kufurahisha.